Samia Suluhu Hassan oye! Habarini za asubuhi.
Salama.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha sisi sote siku ya leo tukiwa wazima na afya njema. Pili, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kampuni ya Premium Active Tanzania ambayo ni moja ya kampuni inayofanya kazi ya ununuzi wa zao la tumbaku katika wilaya yetu ya Mpanda. Ninatambua ziko kampuni kadhaa ambazo zinanunua zao hili la tumbaku, lakini Premium ni moja ya kampuni ambayo inafanya hii kazi katika wilaya yetu ya Mpanda. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kukaa na kufikiri nyie wenyewe kwamba kile ambacho mnakipata kiasi fulani mrejeshe kwenye jamii. Kwa kweli huu ni mfano wa kuigwa na makampuni mengine ambayo yanafanya kazi katika wilaya yetu ya Mpanda. Na niwaahidi tu kwamba kwa hiki mlichokifanya, kwa sababu natambua sio mara kwanza, mwaka jana mlifanya msimu uliopita, lakini na msimu huu mmerudia tena kufanya. Na mimi niwaahidi kwa kweli, na sisi kama viongozi, kwa hili jambo jema ambalo mnalifanya, hatutaacha kulisema kwa jamii, lakini hatutaacha kushauri na kuwashawishi wengine wafanye hiki ambacho mmekifanya. Ni ukweli kwamba tunayo changamoto ya upungufu wa madawati na haswa elimu msingi, na hii ni kwa sababu ya idadi ya wanafunzi wanaomaliza darasa la saba, idadi ya wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza, darasa la awali ni tofauti.
Wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza, darasa la awali ni tofauti.
Tuna mfano wa shule moja katika wilaya yetu ya Mpanda, darasa la kwanza peke yake. Sasa bahati mbaya huku nyie hampo, ningetamani kweli mngekuwepo na kule. Darasa moja peke yake, darasa la kwanza, wameandikishwa watoto 700. Sasa kama mpango wa serikali hatukutegemea kwamba darasa moja linaweza kaandikisha watoto 700. Katika hali ya kawaida kwenye baadhi ya maeneo hawa watoto 700 ni idadi ya wanafunzi shule nzima. Kwa hiyo ni wazi kwamba idadi ya watoto katika wilaya yetu ya Mpanda ni kubwa na inaongezeka kila mara. Kwa hiyo kama serikali tunafanya jitihada za kuhakikisha watoto wetu wanakaa kwenye viti na meza, wanakaa kwenye madawati, wanakaa kwenye madarasa mazuri. Kazi ambayo inafanywa kwa kiasi kikubwa sana na Dr. Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Mpanda. Lakini bado haijatosheleza kutokana na sisi hali yetu wilaya ya Mpanda, kama nilivyosema darasa moja tu lina wanafunzi 700. Kwa hiyo bado tunayo hiyo changamoto. Kwa hiyo nitoe rai kwa makampuni mengine wanayofanya kazi sio kwenye zao la tumbaku tu, natambua tuna zao pia la kimkakati ambalo tunalima katika wilaya yetu ya Mpanda kwa maana ya pamba. Nitoe pia rai kwao kwamba sio vibaya na wao wakaiga mfano ambao umefanywa na wenzetu wa kampuni ya Premium. Lakini haswa kwa wenzetu wa zao la tumbaku, kwa kweli zipo kampuni kadhaa, wala nisingependa kuzitaja kwa sababu wanajifahamu wenyewe kwamba na wao ni vema sasa wakaiga huu mfano mzuri kabisa ambao umefanywa na kampuni ya Premium Active Tanzania katika wilaya yetu ya Mpanda. Niwapongeze pia hii kampuni, pamoja na kwamba wametoa hiki kwa jamii, yale masharti wanayotakiwa kuyazingatia kwa mujibu wa zao hilo la tumbaku wamekuwa ni mstari wa mbele kuyazingatia kwa wakati, kuanzia kwa wakulima wenyewe, lakini pia kwenye AMCOS zetu, kwenye halmashauri, yale ambao wanatakiwa kuyafanya kwa wakati, masuala ya ulipaji wa ushuru. Kwa kweli tunawashukuru, mmekuwa mnazingatia sheria, miongozo ambayo inahusu zao hilo la tumbaku, mnafanya kwa wakati. Sasa kwa shukurani hizi tena, ndugu zangu, ni imani yangu hamtaishia hapa. Na sisi tutaendelea kuwashawishi na AMCOS nyingine. Kama watu hawataiga mfano mzuri, sisi tutawashawishi na AMCOS nyingine kwamba jamani, huku kwenye Premium kumbe kuna neema zaidi, si ndio jamani? Ndio kazi yetu tutakayofanya sisi, kwa sababu tunafanya kwa nia njema bwana.
Sio wote wanaweza kufanya hivi. Yapo makampuni mengine ninatambua wananunua tumbaku ya Watanzania wa wilaya Mpanda, alafu wanaingia mitini wanatoweka. Tunayo kampuni moja tunaitafuta sasa hivi, wametoweka na hela za watu. Kwa hiyo sio watu wote wanaweza kufanya hivi, lakini pia na wanampanda na viongozi wa AMCOS wana macho, wana masikio na wanaona. Kwa hiyo wanapaswa kuyafanya yale ambayo kwa kweli wanaona yanaleta tija haswa kwa wakulima na wananchi wetu, kwa sababu wakulima hao hao ndio wenye wanafunzi wanaosoma kwenye shule hizo za msingi, lakini pia na shule za sekondari kwa upande mwingine. Kwa rai yangu kubwa kwa viongozi wa AMCOS, kwa kweli na wao wajitazame kwa macho mawili. Mimi siwapigii debe, lakini nasema ukweli, si ndio jamani? Mtu akifanya ukweli, akifanya jambo jema, msifie akiwepo hai. Hata mimi nikifanya jambo jema nisifie nikiwa hai, nikifanya baya niseme nikiwa hai, ili nijirekebishe pia. Sasa pamoja na haya ambayo yamefanywa na wenzetu wa kampuni ya Premium, na mtupelekee shukrani nyingi sana kwa viongozi wenu kutoka makao makuu. Tunatambua pia zoezi lilikuwa lifanyike na viongozi wenu kutoka makao makuu, kwa sababu ya mwingiliano wa ratiba kidogo mambo yakaingiliana, lakini mtupelekee shukrani za dhati kabisa, na tunawaomba safari nyingine msiache kufanya. Msiache kufanya. Bado tunahitaji mashirikiano pamoja na nyie, lakini tunahitaji yale mnayo ya sapoti kwa wananchi wetu, tunahitaji pia muendelee kutufanyia hivyo. Na mimi nawaahidi kwa upande wa serikali tutawapa ushirikiano wa kila mnaloona mnahitaji ushirikiano kutoka serikalini. Tuko tayari kutoa ushirikiano ili muweze kufikia malengo yenu, lakini mkifikia malengo yenu na wananchi wetu pia tunaamini watafikia malengo. Kwa hiyo na sisi upande wa serikali kwa namna moja ama nyingine kuna vitu tutavipata kutokana na malengo yenu kutimia na malengo ya wananchi wetu kutimia. Kwa hiyo hata kero na changamoto ndogo ndogo zitaondoka. Jambo lingine, leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu tulionao, na kama walivyoelekeza waliotoa haya madawati, na mimi nawaunga mkono, madawati haya yaende kule ambako wanafanyia biashara zao, yaani wakanufaike wale ambao wanatoka kwenye zile AMCOS mlizozitaja, Katumba, Ivungwe, Kasisi na Ugala. Nimesikia ni AMCOS 4. Kwa hiyo hizi dawati, mkurugenzi, ni lazima ziende huko na sio tofauti na hapo. Na nitoe pia muda kwa kuhakikisha hizi dawati zimefika, kwa sababu tulikuwa tunajua zipo, si ndio? Tulikuwa tunajua dawati zipo, mkurugenzi, afisa elimu, si ndio jamani? Ehe, sasa nitoe muda wa hizi dawati ziwe zimetoka hapa mpaka kufika kesho. Saa hizi ni saa 5. Kama saa yangu itakuwa inasema ukweli ni saa 5 kama dakika 13 au 12. Mpaka kufika kesho saa 5 kama hii dawati zote zile zimeisha hapa. Na nitafuatilia kuona zimetoka hapa au bado zipo, kwa sababu zimeshakaa hapa vya kutosha, naamini mmeshajiandaa vya kutosha kuchukua hizi dawati. Kwa hiyo mpaka kufika kesho saa 5 dawati zote zitoke hapa. Kama inaenda Ugala ifike Ugala, kama inaenda Katumba, kama inaenda Kanoge, inaenda na Litapunga, au kama kuna eneo lingine, mwisho ni kesho saa 5 madawati yawe yameisha hapa. Lakini lingine, mkurugenzi, tumekabidhiwa hizi dawati, jukumu la kutunza hizi dawati zidumu kwa muda mrefu, na ni dawati safi kabisa. Nimejaribu kuziangalia kwa haraka haraka, ni dawati zilizotengenezwa kwa kiwango kinachostahili kwa mujibu wa miongozo ya serikali. Jukumu la kutunza haya madawati zidumu kwa muda mrefu ni la kwenu halmashauri. Mtalifanya hilo jukumu kwa kusaidiwa na walimu wenu. Zitakapoharibika dawati zikarabatiwe. Isifike mahali ikaonekana hii kwa sababu ilitolewa na mfadhili ikiharibika tusubiri tena bwana Premier kwamba bwana njoo na huku tutolee CSR tena huku ya ukarabati. Hiyo bwana msitoe. Kote tutakarabati wenyewe. Sisi tutakachowaombeni tupeni hizo mpya mpya.
Swala la ukarabati liko ndani ya uwezo wetu kabisa. Kwa hiyo zilindwe, zitunzwe, ziweze kutumika kwa idadi kubwa ya wanafunzi ambao tumewakusudia zitumike hivyo. Basi kwa leo naona niishie hapo.